Na wanaona kwamba ndio hali inayostahili. Kwa hivyo watu wanakuwa na ile namna wanayoishi nayo, wanafundisha watoto wao, wanafundisha watoto wao kabisa, na wanashika hivyo, wanafikiri ndio namna ya maisha. Wanapoishi wakiona kwa ndio namna ya maisha, wanaizingatia kabisa. Kwa hiyo ukija uambie kwamba kunayo injili ya Yesu, wanaichukulia kwamba hiyo ni desturi nyingine ya watu wengine wapya pia. Kwa sababu ni rahisi ukimhubiria mzee Mwafrika kuhusu habari za uokovu, yeye anakuambia kuhusu tamaduni zile za kwao ameshika, na kwamba unamletea tamaduni za wazungu, bila kuelewa kwamba hii injili sio tamaduni za wazungu. Ndiyo ilitokea kule, kama vile Biblia inavyosema, ilitokea kule, na ilipotokea pale kwa Wayahudi ikawa hiyo injili, Kristo Yesu alishukia kule, lakini aliupenda ulimwengu wote mzima, hakupenda wazungu tu. Hakuwa ni Yesu wa wazungu kama vile wengine wanavyosema, huyu alikuwa Yesu mweupe, sasa sisi tunataka kuwa na Yesu wetu Mwafrika. Sio swala la kuwa na mayesu wenu, lakini ni kwamba hiyo ndiyo ni njia ya ulimwengu iliyokuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wote. Maanake tunaambiwa kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kusema kwa maana jinsi aliupenda wazungu, alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa sababu mwana huyu ni mmoja, ilikuwa lazima aje kupitia kwa mmoja, kupitia kwa Mariamu, akashukia kule. Na aliposhukia kule kwa Wayahudi, akawa katika mfumo wa kule, hakuishia pale ya kwamba huyu ni wa wazungu, Waafrika nao wangoje wao wadondoke pia. Hapana, bali neno la Mungu lilikuja kwa wote. Ndio maana ilisema ili yeyote amwaminie katika ulimwengu huo wote mzima. Ameshukia mahali pale, lakini uzuri ni kwamba injili yake inasambazwa kila mahali, kwa sababu wanafunzi baada ya Yesu anapokuwa anaondoka aliwaambia kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu juu yenu mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria na hata misho ya nchi. Kwa hiyo misho ya nchi inamaanisha nini? Ya kwamba pale pale Wayahudi wenyewe wampokee Yesu, ivuke iende kwa Wasamaria, hivyo iendelee mpaka misho ya nchi, mpaka Waafrika, kwa sababu Yesu ni huyo huyo mmoja, lazima afikishwe katika misho ya dunia, mahali popote panapopatikana mwanadamu. Hii kasumba ya kufanya wokovu kwamba ni wa weupe kidogo iwe ndani ya wanafunzi wa Yesu. Walipokuwa wamefundishwa vile, wameshampokea Yesu, wanaendelea naye. Kuna wakati walikuwa wanajihisi kwamba huu ni wetu, huu wokovu ni kwa ajili yetu. Lakini mpango wa Mungu ilikuwa kwamba huu wokovu ni wa binadamu wote. Ndio sababu kwa kuvunja ile kasumba iliyo na wanafunzi, akakishusha kile kitambaa. Kwa nani? Nani alishukishiwa kile kitambaa? Petro kashukishiwa kile kitambaa pale, kimechanganywa aina ya wanyama wote. Akaambiwa wafanye nini? Amke achinje ale. Sasa pale akauliza, vipi tena? Muda huo sijawahi kula wanyama wa sampuli, wala haturuhusiwi kula wanyama ambao ni najisi. Lakini Mungu akamwambia hapana, alichokiita kitakatifu mtu asikiite najisi. Ila aina ya mchanganyiko wa wanyama ile, wanyama wale walio najisi na wale wasio najisi, ilimaanisha kwamba wale mataifa, wale ambao injili haikuwa imekuja kwao, mataifa kando na Wayahudi, hao ndio walionekana kwamba sasa wao ni wako nje ya imani. Ukiangalia wana wa Israeli jinsi ambavyo walivyokuwa wamekuwa taifa takatifu, walikuwa wamependelewa, Mungu alikuwa anawapigania na akasema mtakapoingia kwenye yale mataifa ambayo mtaamiliki, msiende kama desturi za mataifa. Kwa hiyo wale wengine walikuwa ni mataifa tu wanaoabudu misanamu na vitu vingine, hawahesabiwi katika mpango wa Mungu. Kwa sababu wangepigwa tu, wangeuawa tu, yani ili kwa ajili ya taifa la Mungu. Sasa walikuwa ni mataifa. Sasa Yesu alipokuja alikusudia kuokoa ulimwengu mzima. Ndio sasa wale watu walioitwa mataifa ambao walikuwa wametengwa si taifa takatifu, Mungu akawajumuisha pia, ya kwamba nao wakiisikia injili waokolewe vile vile, waokolewe hata wao.
Nzuri ikawa kwamba hii injili ilipofikia hao waliolengwa, wao wakawa wakaidi, wakawa wanaikataa. Hao hao Wayahudi ndio waliomuinukia Yesu, ambao hawakuamini. Injili ilikuwa wazi ya kwamba Kristo Yesu atakuja kama mfalme. Walipoliweka hilo swala hivyo, Wayahudi walisema tunamngojea Masihi wetu. Hawana shida na Torati na unabii wote uliotolewa hapo kulikotangulia, ya kwamba kweli panakuja mfalme, panakuja mtu atakayewakomboa kutokana na majanga yale. Sasa walikuwa wanangojea mfalme wao, na walitazamia anakuja katika mbwembwe zile za kifalme, katika ushujaa wa hali ya juu. Yesu alipokuja katika namna ya kuzaliwa kwenye menja ama kwenye hori la ng'ombe, wakasema hapana, hawezi kuwa mfalme wetu huyu, bado sisi tunamsubiri. Hata sasa Wayahudi wanangojea yuko mfalme wetu, hawamwamini Yesu huyu. Ndio maana walipokuwa wanatembea pamoja naye walikuwa kinyume naye, wanapinga habari zake. Masihi wanaomsoma katika Torati wanamngojea ni huyo amekuja, lakini wao wakamuinukia kiwango cha kumsulubisha na kumuua. Sasa hiyo injili ilipokuwa hivyo ya kwamba filimbi zimepigwa na ngoma zimepigwa, lakini wenye kulengwa kucheza hawachezi. Yaani Wayahudi wale uokovu umekuja kwao, lakini wameupuza, wanauzuia, wanakataa. Wakati ambapo karamu imefanywa na watu wameitwa, wanaohusika na karamu wameitwa waje wale, wamepigiwa filimbi, jamani njoni, lakini wamekataa. Ndio yule mwenye karamu akasema basi hii milango naifungua kwa yeyote yule atakaye. Sasa filimbi ikapigwa, ndio wakaja watu, hata wale ambao sio walengwa. Ndio maana sehemu zingine maandiko yanasema ya kwamba wamekuja wale watu niliowaita hawakunisikia, lakini wamekuja watu nisiowachagua, watu nisiowalenga wamekuja. Watu ambao ndio watu wa nuru wamepuuza. Na ukiangalia hilo ni somo liko pana sana, ya kwamba tunaweza hata kukaa katika imani namna hii tukacheza na uokovu, lakini kuna mtu mwingine kule nje akimshika Yesu hivi anaenda naye tena kwa umbali sana, kwa sababu ana kiu na njaa. Wewe uliokoka kitambo umelegea, umekaa tu, masuala ya kiungu huyachukulii serious. Kwa hiyo sasa anaokoka mtu mwingine na anakuja anafaulu. Yule Kornelio alikuwa ni mtaifa pia, lakini kwa jinsi alivyoonyesha ari ya kumpenda Mungu, ndio Mungu aliona hiyo akasema, huyu wengine wote wanaabudu sanamu na wanaenda njia zao zingine, huyu amening'ang'ania mimi, siwezi kumwacha hivyo. Ndio sababu Mungu akaangalia na akamwelekeza kwa mtu aliyemuongoza katika njia za wokovu vizuri, akakaa sawa. Kwa sababu sasa walipokataa, injili ikawa imetufikia sisi, tukawa na sisi tumeokolewa. Ndio sababu tunasema kwamba hii injili kuja kutufikia sisi ni kwamba ilianza kule kwa weupe, ndio, ama ilianza kule kwa Waisraeli, lakini ilikusudiwa ulimwengu mzima. Wabarikiwa mishonari ambao waliotangulia, waliokuja katika Afrika hii ambayo ilikuwa imeingia katika tamaduni na mambo ya kishirikina na mambo ya miungu na mambo ya kipepo. Wabarikiwa wale wa mishonari wa kwanza waliokuja hapa, wengine waligharamika maisha yao, wengine walipata tabu nyingi kuingiza hii injili hapa Afrika. Leo sisi hii tunaipata kwa urahisi, Biblia tunayo, tumeshaelewa, Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu na wala hatuioni tena kwa swala la weupe. Lakini wale waliokuja mara ya kwanza wanakuta watu wakiwa tofauti. Na kwa hiyo watu wale wanapopatikana vile, wanaangalia wazungu, wanaona hao wanataka kutuletea tamaduni za kwao. Kwa hiyo ndio anasema kwamba mzee ambaye amekita mizizi katika mapokeo ya wazee siku zote atakuwa anaangalia injili ya uokovu kama swala lililokuja na wazungu. Ndio sababu anakatalia tamaduni zake, anasema haya ni mambo ya wazungu na sisi tushike yetu. Wao watu wamekuja wakaokoka siku hizi, wameachana na mila, wameachana na mila siku hizi. Kanisa limekuja likaharibu mambo. Mbeleni tulikuwa tunaomba kivyetu na Mungu anafanya. Inja yote imekuja kwa sababu watu siku hizi wamekuwa makanisani hawazingatii tena nini tamaduni. Hivyo ndivyo wanapohoji watu wanaoshikilia mapokeo ya wazee. Kwa hiyo tukiwa katika Marko mlango wa 7 hivyo anapoongea na Mafarisayo waliokuwa wanawashangaa, Waliokuwa wanashangaa wanafunzi wanaokula bila kuoga mikono mpaka viwiko, wao ni watu ambao wamezingatia. Kwa hiyo ni hali iliyo kwa watu wote. Lakini injili hii inapokuja kwetu, inakuja kwamba ni Mungu anayetufikia, anayetukomboa kutokana na giza lililotangulia. Maanake kuna kuwepo na giza. Hata ukiangalia katika maumbile, Biblia inasema kwamba katika maji mengi hivyo kulikuwa na giza kila mahali. Ndipo Mungu akasema na kuwe nuru, na kuwe nuru, kukawa. That means kulikuwa na total darkness. So kila wakati giza huwa limetangulia. Ina maana kwamba kila wakati ujinga ndio umetangulia, alafu werevu unakuja baadaye. Anazaliwa mtoto, maandiko yanasema ujinga umefungiliwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini kiboko cha nidhamu kitautoa. Anazaliwa yuko na ujinga ndani, hajui chochote, yani yuko hajui kitu. Unapoanza kumexpose kwa mazingira yale utampa, ataanza kushika hiyo. Ukizaa mtoto wako wewe Mtaita, ukamtolea kule Kisumu, ataanza kupokea Kijaluo na ataanza kukishika hivyo na atashika hivyo. Hata ukimwita Mwang'ombe atakuwa tu anaongea Kijaluo. Maana amezaliwa hajui kitu. Wewe ametokea ndio unaanza kumweka. Ni kitabu kipya kile. Kitabu kipya kabisa, hakijaandikwa chochote. Kwa hiyo ukikitoa ukiweka tu, kama utaanza kuandika na maka peni inaandikika hivyo hivyo. Kama utaandika na kalamu nyekundu itapokea hivyo hivyo. Kwa hiyo inaanza kwanza na ujinga. Inaanza kwanza na dhambi. Inaanza kwanza na giza, halafu nuru inakuja. Kwa hiyo ndio mtu apate upya wa maisha, lazima ukubali ya kwamba siko vizuri. Ndio mtu akubali uokovu, lazima ajue kwamba akubali ya kwamba sijaokoka. Ndio mtu akubali kupatikana, lazima akubali kwamba nimepotea. Mwana mpotevu wakati amerudi kwa baba yake, kuna maneno baba yake anasema. Anamwambia yule mtoto wake mkubwa ya kwamba hebu fanyeni mpango ili kuchinjwe ng'ombe kwa ajili ya huyo mwanangu ambaye amekuja. Na yule mkubwa anasema, vipi dadi, nimekuwa kwa uaminifu na wewe siku zote, hujawahi kunichinjia hata chochote. Alafu leo hii mtu ameenda akiharibu mali zake. Leo hii mtu ambaye amekuudhi, alipuuza, ameharibu mambo, anakuja unamchinjia. Ila baba anaangalia na kumwambia, hapana, mwanangu huyu alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa nimempata. Kwa hiyo lakini yule mtoto ndo akubali kufufuliwa, alijielewa. The Bible says he came to himself. Alipojirudia mwenyewe akasema, hapa ninakaaje? Mahali nilipo sio sahihi. Kule nyumbani kwetu watu wanakula na wanasaza, vipi mimi hapa nakula na nguruwe? Niko katika mazingira ya... Alipojielewa akasema, hapa nahitaji ukombozi fulani, siko vizuri. Mpaka ujikubali kwamba hauwezi kujiokoa. Alipo come to himself, kujielewa, maandiko yameita kwamba he came to himself. Kwa hiyo ina maana kwamba unapoishi katika mazingira ya kutojielewa, you are not yourself. Ndio maana mwenye dhambi anayokaa katika dhambi zake, anapozikatalia, he is not himself, they are not themselves. Wamepofushwa ni kuona hawaoni, wanafikiri wanaona, wanapo comment, lakini kumbe wamefungwa macho na Mungu wa dunia hii. It's when wamefunguliwa macho ndio wapate kuona, wow, kumbe nilikuwa ninapotea. Injili haina ladha kwao wakati wako gizani. Huwezi kumweletea mtu novel tamu, mwambie kitabu hiki kizuri sana, hebu soma, na yuko gizani. Hakina maana kwake kwa sababu hatasoma, hataona. Atakapofunguliwa macho ndio muonyesha, angalia kitu cha rangi nzuri hiki. Hebu fikiria unampelekea mtu kitu kizuri sana cha kupendeza, lakini gizani. Unaionaje kala ya hii nguo na yuko gizani? They cannot tell. Mpaka wakati ambapo wamefunguliwa macho ndio waweze kuangalia nini kizuri, ni kala gani nzuri, ni kala gani na nini na nini. So there are things ambazo lazima ukubali, hapa mimi niko gizani, ndio sasa mimi nipate ukombozi. Kwa hiyo katika Uafrika huu, kwa sababu Marko mlango wa 7 inaongea kuhusu mapokeo wazee versus amri ya Mungu. Kuna shida gani? Kuna shida gani hawa wanaong'ang'ana na mapokeo wazee, na kuna shida gani hawa wanaoendelea? Ni nini? Why shouldn't they just go separate ways? Kila mtu ashike ya kwake. Are they comfortable wote, pande zote wako salama? Hao washike mapokeo na hao washike injili? Hapana. Ni kwamba moja ni giza na lazima watu wakubali kwamba tuko gizani, tuingie katika nuru.
Kwa sasa huu mtazamo ukibadilishwa ndani ya watu, inakusaidia hata wewe kumwendea yule mzee wakati utakapoenda kufanya kushuhudia. Atakapokuja na claims hizi, akwambie kwamba haya ni mambo ya wazungu, nyinyi mmeshika western culture hii ni western culture. The gospel is not western culture, ni mambo ya kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Hata kama ilikija kupitia kwa wao, wabarikiwe sana, kwa sababu Yesu alikujia kule. Lakini alipokujia kule alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Kwa hivyo hii injili ikaletwa huku kwa shida nyingi. Watu hao wako watu waliofia njiani wakileta injili, wamepata upinzani mwingi, ndio injili itufikie hapa. Tunashukuru leo tuko nayo. Sasa tukishaifikisha hapa, tunazidi kuifikisha kwa mababu wale ambao wako kwenye haya mapokeo. Kuna umuhimu mkubwa wakati ambapo wewe unashika hii mambo vizuri, kwa sababu hawa ndio watu unaenda kudili nao utakapoingia hapa ndani ndani. Utakuta mzee pale amekatalia vitunguri vyake. Amekatalia vitunguri vyake, ambao wewe sasa unaniambia niokoke na mimi hii mambo nimeachiwa na babu na mababu, naye nitafanya nini? You need to have something ambayo unaweza kumwambia, wewe na substance ya kumweleza ni nini hiyo ameshika, ina madhara gani na ni kwa nini aachilie. Ndio maana watu wa Mungu wanastahili kuwa equipped na neno la Mungu. Maandiko yanasema neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi, sio neno la wazungu. Wameleta injili ya Yesu tukampokea, tukaachana nao, tumebaki na Yesu. Ndio maana tunasema kwamba aliyenihubiria injili mimi nikaokoka, tulimalizana huyo. Mimi nimebaki sasa na Yesu. Amen. Nimebaki na Yesu. Mahali aliko mimi sijui. Aliyeniongoza sala ya toba, aliniongoza sala ya toba nikiwa shuleni. Na ameenda huyo, hata nisikia kwanza alianguka, hayuko katika imani. Sijui kama alikuja mrudia Yesu. Alianguka huyo ndugu aliyeniongoza katika sala ya toba. Those days alikuwa official, CEO official, very strong. Very strong. Na nilipoenda kwenye cube yao ile, wakati ambapo nimeamua kuokoka, nikaenda dormitory yao kwenye cube ambayo ilikuwa ni ya wokovu watupu. Na nikajipeleka pale kwambia mimi nataka kuokoka. Nimeshaielewa vizuri kwamba si jambo la kungojea, ni jambo la kuamini. Nikaenda kwao pale, wakafurahi sana. Wakaniongoza katika sala toba. One of them akaniongoza, nikajua this is baba yangu huyu sasa wa kiroho, na tukakaa hivyo. Tumetoka nyumbani pia tulikuwa tunaenda kwa kanisa moja. So tuko hivyo tu. Na baada ya kuendelea, tumemaliza shule, kila mmoja ameshakuwa mtu mzima, ameshika mambo yake. Nikaja kusikia he is no longer in the faith. So sijui kama alikuja rudi tena kama mwana mpotevu yupo ndani ya safina, sijajua. Lakini hiyo hainihusu. Alinishikanisha na Yesu, sasa mimi naendelea na Yesu. Bwana asifiwe. So siwezi kusema hii injili ilikuwa na yule bwana, hapana. Hii ni ameniongoza tu. Ameniongoza tu na nikashika. Nimejishikia mwenyewe na mimi ninaenda. Na maandiko yananiambia kwamba nijitahidi kujionyesha kwamba ni mtendakazi ambaye hataweza kutahayari. Tumeshaachana sasa, ni mimi jitahidi. Ukishazaa mtoto wako unamnyonyesha, unamnyonyesha, unamnyonyesha uji na nini na nini, inafika mahali anasimama mwenyewe, anaanza kutembea, unamshika mkono, unasonga naye, kesho anatoka, amemaliza chuo, ameenda kutafuta maisha, hauko naye tena. Inakuwa anachokivaa bora ni salama, hakuulizi tena. Si wewe unamnunulia, unamshauri kwa mbali tu. Unamwambia mwanangu uchunge, mwanangu uchunge, umpende Mungu, muishie Mungu. Lakini amevaa t-shirt mpya, amevaa trouser mpya, haikuhusu wewe, ashaanza kutafuta maisha. Anapokuona unaendelea vizuri, anasikia vizuri, yule mwanangu anaendelea vizuri. Lakini hakushikilii tena mgongoni. Kwa hiyo sasa umeshajishikia maisha, umeshaelewa nini maana ya maisha, unasonga mbele, unajua nini kitakachokufaa katika maisha. Uko hapa leo, mko hapa watu wazima, hamshughuliki, wazazi wenu hawashughuliki tena. Hawashughuliki tena. Ameshakuwa watu wazima. Kwa hiyo sasa ndio nasema tunapoipokea Injili tunaielewa kabisa kwamba hili swala si kukabidhiwa culture ya mtu. Nimekabidhiwa Injili iletayo uzima, kwa maana neno la msalaba ni upuzi kwa wale wanaoangamia, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la msalaba lilipokuja kwetu, mimi lilipokuja kwangu, ni nguvu iliyoingia ndani ya maisha yangu, inayenyanyua dhambi, inatoa, inanifanya kiumbe kipya, inanifanya ninazungumza vile ninavyozungumza. Nakufanya wewe unakuwa nayo furaha unayokuwa nayo hapa. Hiyo furaha hiyo ambayo unaizuia zuia. Kucheka si kucheka, kutabasamu si kutabasamu, uko hapo tu unajizuia nini? Umeshatendewa uokovu, si ufurahi tu. Wewe unaokoka alafu unakuwa serious nini? Unakuwa serious nini sasa? Wewe umeambiwa furahi, furahini na mfurahi tena mfurahi. Bwana umekaza uso tu ndio onekane uko serious katika uokovu. Wewe unafikiri kwa uokovu unapimwa kwa kukasirika? Bwana nini bwana?
Yesu mwenyewe alijaza furaha yako. Nimesema ili furaha yenu ipate kutimia, that your joy may be complete. Yaani hata Yesu mwenyewe hataki uwe na joy nusu nusu. Ushafahamu? Hata Yesu mwenyewe hataki uwe na joy ambayo iko nusu nusu. He says that your joy may be complete. Yaani kama mtakuwa na joy jamani, yani iwe in full. Mumekamilika. That is the kingdom of God. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Yaani ukiokoka unakuwa na haki, righteousness, na amani, peace and joy in the Holy Ghost. Vile umejazwa Roho Mtakatifu akikuja juu yako hivyo, miongoni mwa vitu ambavyo anavileta ndani yako, when the Holy Spirit comes upon you, it's not only the power ambayo unaipokea, but even joy. So ni rahisi kumjua mtu aliyeokoka akaburudika ndani akabubujika. Mojawapo wa vitu ni furaha. Lakini ukiona mtu ameokoka kweli, niko serious, nimeokoka nampenda Mungu, lakini amenuna sasa saa yote, unajua kuna mahali pana tatizo. Maana ufalme wa Mungu hauwakilishwi vizuri kwa huyu mtu. Ukiona mtu ameokoka sana lakini ni mnunaji wa kila siku, asikudanganye huyo, kuna matatizo mahali. Ufalme wa baba yetu hauko jinsi hiyo. Furahini tena, nasema furahini saa yote, inakwambia furahi. Yaani huu ufalme ni wa furaha bwana. Sasa umetoka kunyanyaswa na nira ngumu huko imekusugua saa yote, stress, stress. Ukiingia kwa wokovu tena unakuwa tena ni shida tena. Hata ukiwa katika maombi ya kufunga pia ni kulia tu, ni kununa sana. Una tofauti gani na wale wa jamaa wa ni nini? Saumu imeniweza sana. So, umeingizwa na nani hapo? Umeingia wewe, umelazimishwa kuingia? So uachane nayo, ukule chakula kama unafunga wewe katika saumu alafu unalalamika hivyo. Ndio maana sisi tumeingia katika huu wokovu ambao ni righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Yaani haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka juu yako ujisikie tu kucheka na kufurahi. Just go on, kwa sababu hiyo ndio matunda yake. Sasa wewe unanishangaza sana tu, umenikazia macho, umenikasirikia kama ninakuahidi kukuchinja. Ni kama unaambiwa bado utachinjiwa pale mbele. Unakasirika nini wewe? Wewe unakasirika kama ni kama umepitishwa hukumu ya kunyongwa. Na kama siku zimekaribia za kunyongwa, ndio unakaa huna furaha. Ni nini mbaya? Unajua nahesabu siku saizi zimebaki mbili na nyongwa Thursday. Unakaa tu. Sasa tuko pale kwenye Marko, usione hivyo. Tuko hapo kwenye Marko 7. Wale ambao walikuwa last Sunday wanajua tunaongea juu ya nini. Ndio maana ni vizuri kila wakati kuwa umereport class 1. Ili utakapoingia class 2 utakuwa tunaenda pamoja. Sasa class 1 umekosa, unakuja tu. Utakuwa unauliza hii kwani imetokea wapi? Si ilifundishwa jana class 1. Hasa kuwa kwa vyote. Ndio maana gorofa haiwezi kusimama wima. Ile gorofa namba 7 haiwezi kuwa imara kama imepuuza hii ya chini, kwa sababu imeketia hizo za chini. Sasa wewe kama unadharau watu wa chini, unadharau. Biblia inasema usidharau nini mambo, siku za mambo madogo, sio? You should not despise days of small things. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndio ulikanyagia ukipanda kwa hayo makubwa. Gorofa ile ya 6 imeketia namba 5, 5 imeketia 4, 4 imeketia 3. Hivyo sasa wewe fikiria gorofa 3 ikadharau namba 1, basi namba 1 hiyo toke. Hiyo tu itaketia wapi? Haina mahali pa kukalia, ama vipi? Haiiti tu bila 1. Sifa za namba 8 ni kwa sababu kuna 7 na 6 kwenda chini. Kama vile mtu mwingine anasema sifa za mtu mrefu ni kwa sababu kuna watu wafupi. Ndio maana jamaa mrefu. Lakini kama wote ni size moja utasifiwa nini sasa? Hakuna. Kwa hiyo sifa zako wewe ni kwa sababu kuna wale wadogo. Ukiwa mnene kama mimi hivi watu wanasema pastor mnene, ni kwa sababu nalinganisha na watu wembamba. Lakini tulikuwa wote wanono kama mimi namna hii, sasa nitasifiwa nini na tumetoshana na watu wote? Kwa kila mtu ni muhimu sana. Ukiwa msafi sana ni vile unalinganishwa na watu wachafu. Na wale watu wachafu wanakupa sifa wewe. Msafi sana si kama huyu. Kama wote mngekuwa safi utasifiwa nini? Kwa hiyo kila mtu ni muhimu. Na usiwe kwenye kundi la wachafu. Wewe mtu unapenda uchafu sasa useme wow, kumbe wachafu pia tunatakikana. Wakaenda kujiachilia na mnuko hapo, unakuja wajabu ajabu. Si pastor alisema wote ni wa muhimu. Umechagua wewe kunuka na wewe wa muhimu. Umechagua usioge mvua yote maji tele. Yaani maji tele unashindwa basi mvua inanyesha usiku kutega maji hapo na likarai uoge vizuri tu. Hapo unakuja sema hata pastor alisema si lazima kuoga. Watu wote ni wa muhimu. Kuna swali?
Kuna swali? Ndio ufalme wa hivyo alivyo bwana. Tumeshatolewa mbali sana huko. Tumetolewa kwenye kongwa, kwenye nira inayotutesa, imetustress kila siku. Kila siku unaamka umebeba mizigo, kila siku unajiuliza nitatoboa kweli? Alafu anakuja mtu anakuambia nitwike fadhaa zangu zote. Unamtwika, alafu unasema wow, imebebwa. Ile kitu nilikuwa nakwambia mwenyewe ilibebwa, kwa hiyo sina shida. Sijiulize tena. Huo mlima nilikuwa nauona mbele, ulikuwa unanitatiza tu. Lakini nguvu ya Bwana ilipokuja, jina la Bwana lilipokuja lilisaidia kuondoa huu mlima. Kwa sababu ndio uzuri wa kuokoka tena. Ujiangalie katika maisha yako. Kama mtu wewe unanuna nuna saa yote, ujiulize maswali. Yesu hivi alifanya kazi gani? Amerudia sana mambo ya furaha. Hivi wewe unapokaa umenuna namna hiyo, uangalie hivi bado uko na ile nira ya kitambo ama umepata hii laini? Maana Yesu amekuja akasema kwamba watu wanaokuja njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Tayari mmelemewa na mzigo, sawa? Mmelemewa na mzigo. Alafu mimi nawapumzisha. Yaani hiyo mizigo mzito inawainamisha hivyo mpaka mwezi inuka tena nawapumzisha. Alafu nikishawapumzisha mnainuka, mnanyoka, mnakuwa sawa sawa, alafu nawapa mzigo laini. Wala ambao haukustress, haukuzuii kulala. Mzigo wenyewe ni kwa ajili ya chakula chako. We kama una njaa na umeambiwa ukachukue gunia la mahindi upeleke nyumbani, huo mzigo utausikia kwa mzito kweli? Na una njaa? Bwana yeye ongea sasa. Ongea. Yaani kwako una njaa hakuna kitu. Alafu ambia njoo hapa uwanjani kuna gunia la mahindi upeleke kwako. Ile gunia litakuwa nzito kweli? Haliwezi. Utafanya namna aina yote, haliwezi kuwa shida kwako. Lakini akuitie mtu hapa kuna mawe hapa yanatakiwa upeleke sijui nani huko. Gunia zima. Una ai nani upimaga. Lakini ya kwako unaitafutia namna, unaitane nyumbani, watoto njoni tugawanye hii mahindi jamani, tupeleke nyumbani. Wanateremka wote. Haya, kila mtu kumi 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 kumi, hata wewe mdogo chukua 5 peleka, lifike nyumbani. Utaliundia namna, halina uzito wote, kwa sababu unajua lina furaha, lina uzuri, limekubebea. Sasa hii nira ya Yesu ni laini, alafu inakupa matokeo baadaye. We, hii ni ya kununia kweli? Huwezi kununa bwana. Ndio sababu huwezi nuna kwa lile gunia la mahindi umepewa pale kwa msaada. Wewe unafurahi. Yaani labda furaha kabisa ukisimulia, na siku nimepata kilo zangu 20 jamani, nitansukuma sukuma. Unafurahia kabisa. Lakini akikwambia mtu nibebee, hai watu wengine nao, mi kitu ni nzito sana. Nitafikisha saa ngapi kwake? Haikuhusu. Lakini ikiwa kwako, unafurahi. Sasa unapoishi katika maisha ujiulize, hivi mbona najiona saa yote nimelemewa, ama bado nilipoenda kwa Yesu nilirudi na ile nira ya kitambo? Maanake tulikubaliana na Yesu kwamba nienda nipumzishe, anitoe kongwa la kitambo, anipe nira laini na mzigo mwepesi. Alafu mwenzetu umefika kwa Yesu na bado unarudi na mastress. Kuna uwezekano mkubwa wewe ulipoenda umerudi na ule ule mzigo mzito wa kitambo. Ndio maana umekaa namna, hata kuniangalia kwako kunaonyesha kabisa. Hata unanishangaa nimejuaje. Ndio hivyo. Yaani unashangaa kwani pastor ameambiwa na nani? Ndivyo, kwa kuniangalia tu naona mizigo mizito bado uko nayo. Hukujaipeleka, umeenda lakini uko na mizigo mingine si mbaya sana. Hii mizigo inakaa maridadi, aki mimi nitabaki nayo. Imagine hii sitatupa. Kalenda zimeisha kitambo, lakini kwa sababu zinapendeza unarudisha kwa nyumba, zinajaa matakataka kwa nyumba kila wakati. Si mbaya, lakini zinazidi kujaa takataka. Ndio maana ile kalenda yako iko pale ya mwaka wa 19 iko pale, upendi kuitupa. Na kuna kiboksi pale cha simu ya kitambo ulionunua bado kiko pale pale. Kiko tu na ukitumia, yani usikie kukitupa tu, kiko tu pale. Ila ni takataka. Ni ile takataka ambayo ukitupa watu wanakimbilia. Kwa sababu inakaa vizuri. Mtu anakimbilia anapeleka kwake na bado hatatumia. Kinakaa hivi. Takataka nzuri. Ndio yule bwana ambaye aliambiwa mkifika kwa wale chinjeni wote. Chinjeni wote. Alikuwa nani yule bwana? Ni Sauli. Aliambiwa wale chinjeni Waamaleki wote. Alipofika akasema, ng'ombe wengine jamani. Ng'ombe wengine bwana wamenenepa vizuri hivi. Tuwe wote hawa. Lakini si Mungu anaweza kuhitaji kwa sacrifice. Na si naonaga huwa tunachinja wanyama tuna sacrifice. Si hawa ng'ombe wanono hivi tena wana afya nzuri tu. Hapana, hawa tusichinje jamani.
Wakabakisha wengine. Sema hapa hao wacha, hawa si mbaya. Imagine hawa si wabaya. Yaani Mungu anakuambia giza na nuru haviendi pamoja, hii kata yote. Unasema imagine si mbaya. Imagine si mbaya. Usiolewe na mtu hajaokoka. Imagine ni mpole. Imagine akosekana kanisani. Unaweza kuimagine huwa halewi. Imagine havuti. Imagine karibu kwake huwezi sikia hata harufu ya sigara. Hata kama ni bangi ni mara moja moja, imagine. Yaani wewe uko hapo tu unatetea vitu tu. Unavitetea tu. Kuna vitu unataka tu, yani bado vipo pale. Sasa Mungu alipokuja kwa Sauli, na kama si Sauli uniambie kama si Sauli. Alikuwa nani? Sauli kweli? Nyinyi wanafunzi hamjawahi kusoma ile eneo. Ni nani yule alemba haribu Amaleki wote? Ehe, asante mwalimu. Umeshaangamiza kila kitu. Kabisa, kabisa mchunga, kabisa. Kabisa Bwana. Na hizo sauti za nini? Za kondoo ninasikia ni nini? Mimi sikuona wale wakiwa na neno, wako tu sawa, hawaleti shida yote, hawana neno, ni kondoo. By the way ni kondoo hata. Wako innocent. Wako innocent. Kuna vitu una declare wewe kuwa innocent, lakini Mungu anasema fagilia mbali hizo. Wewe uweze kuniletea akili kwamba mimi sijui. Nikikwambia fagilia mbali, ninajua hawa ni kina nani, wako wanono, wakoje, nisema fagilia mbali. Lakini kwa kuangalia mwenyewe akaona hawa watafaa, na ikamcost. Na pamoja na mfalme pia aliachwa tu hapo hai. Hai. Samuel alipokuja asema sasa wacha nikuonyeshe. Alafu anaangamiziwa pale pale. Sasa ndo ninakwambia kuna vitu unapokaa katika maisha uelewe wewe uko katika ufalme upi. Huu ni ule ambao watu washapewa ni raha laini na mzigo mwepesi, au bado unabeba. Na watu wengine mnajiingiza pamoja na wadunia ambao stori zao wanapiga stori kulingana na nira iliyo katika shingo zao. Na wewe unaanza kuongea pamoja na wao, umesahau ya kwamba ulibadilishiagwa nira yako ukapewa laini. Kwa hiyo stori zako na za huyo mdunia haziwezi kufanana. Unanielewa jamani? Wakati ambapo tunaanza kuimba wimbo mmoja na mataifa, watu ambao bado hawajapeleka mzigo wakapumzishwa, tunapiga stori za kufanana. Na ni kweli, na ni kweli hii kitu imetufikisha mbali, tumebanwa, na ni kweli haiendeki. Mwenzako anaimba, anaongea sawa ya kwamba nira ya zamani ile ambayo iko shingoni inamkwaruza kweli, na mzigo alionao ni mzito kweli, unamuumiza. Sasa wewe na kuumia tena kumetoka wapi? Wakati yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Mnauimbaje wimbo wa kufanana? Mnauimbaje wimbo wa kufanana? Yeye bado anakula vya sumu, wewe unakula vizuri. Mnalalamikaje maumivu ya tumbo pamoja? Yeye sumu zile za mizigo ya kitambo inamuumiza, inamkwaruza, inamchipusha vidonda. Wewe ulikuja ukaponywa, ukalainishwa matumbo na ukapewa chakula kizuri. Vipi tena mkitembea pamoja mnafananisha, akishika lake nayo nashika, hata langu ni kama nalisikia. Unataka ulazimishe tu kuimba hali moja. Kwa hiyo ukielewa ulitolewa mzigo ukabandikwa mzigo mwepesi, utabehave. Amen. Lazima ubehave katika kuongea kwako. Ndio ujichanganya changanya tu pale. Kilia kila mmoja akilia na Ruto na uko ndani. Ruto. Wewe kila mmoja akilia na Raila na unalia na Raila hivyo hivyo. Vuka kwa hao watu sasa uangalie Mungu. Sisi tunavuka tunaangalia Mungu. Aingie huyu hatujui atafanya nini. Ameingia huyu hatujui atafanya nini. Tunaangalia Mungu moja kwa moja. Ama vipi jamani? Sisi tunaangalia Mungu moja kwa moja. Hata wakitolewa wote pale aingie Mwakibibi. Anaingia pale ataingia na shida zake tu. Sisi tunaangalia Mungu. Ataweka uvivi wake kule, atakuwa na uvivi pia huko. Basi tuachie hapo. Kwa sababu maswali hamna. Kuna mtu ana swali kweli? Mko vizuri? Ni wapi mmechanganyikiwa? Ni wapi mnasumbuka? Karibu, pole pole mama kwa kuchelewa. Pole. Pole ni kwa kuchelewa. Wale ambao mmechelewa pole jamani. Lakini tunaamini hali haitawatokea tena. My friend, wewe ni Jacob ama ni Wilson? Jacob, eh? Karibu sana. Karibu sana. Mungu awabariki. Tufanye Tutoe matoleo ya Bible study, alafu tuingie kwenye sehemu nyingine. Mungu atende mema. Amen.